Wewe tuende kanisani na mimi sitaki. Naambia mimi siendi. Sasa ngoja nisirudie kwa kiufupi.
Kiufupi.
Namshukuru Mungu.
Ndio.
Mimi mwenyewe nilikuwa nimefungwa, nimefunguliwa.
Amina. Shangilia Bwana namba moja.
Ulifundisha somo la nafsi, mtoto wangu yule alifunguliwa.
Amen. Mtoto wake simama hapo ulipo. Tupungie mkono hapo hapo. Wow. Mtoto wako alifunguliwa.
Alifunguliwa yule pale, somo la nafsi.
Ndio, mdogo hivyo.
Ndio.
Alikuwa na changamoto gani?
Alikuwa anakojoa kitandani.
Wow. Ikakoma.
Ukimpiga mtoto akuangalia usoni, hata ukimgombeza akuangalia usoni, anaangalia tu chini. Sasa siku hiyo ulipofundisha somo la nafsi ukabeba mpaka na mabobo.
Nikatoa mifano.
Nikasema Mungu, mtoto wangu naomba afunguliwe.
Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa kumfungua kwanza huyu mtoto. Haleluya.
Juzi kwenye semina ulituambia kwamba mchawi akiingia ndani unaanza kutafuta namba za mchungaji ili umpigie. Na unakuta hazipatikani. Kweli siku hiyo nimelala. Mimi nalala na vitoto vyangu maana baba wao alishafariki. Sasa nimeamka na naendelea kulala lakini naambiwa usilale. Naendelea kulala naambiwa usilale. Kuamka hivi namuona mchawi ameingia ndani.
Piga bomoa kwa damu ya Yesu. Poromosha.
Akaa namfuata mtoto wangu. Sasa nilipoamka na mimi nikazunguka nikakaa kwenye miguu yao. Mtoto akaamka sasa si akaa naitwa. Alipoamka akaa namuita anamnyoshia mkono, mimi nikampokea mkono. Nilipompokea mkono nikamwambia Yesu asante kwa sababu umenionyesha kitu ambacho nilikuwa sijui.
Haleluya.
Sasa yule mchawi alijifunika, alionekana tu huko miguuni.
Alikuwa anaficha uso.
Anaficha uso.
Wanafichua maungo yao.
Sasa akanipa hofu na mimi nikasema mimi ni chanda cha Bwana.
Sawa kabisa.
Nikaomba kwa ujasiri, nikamkemea, nikamfukuza, nikamwambia hivi, usiteseke maana haya mauchawi hayana faida. Umjue Yesu. Unaacha usingizi unakuja kusumbua watoto wadogo malaika hawa. Nikaomba, nikaomba, akaondoka.
Akaondoka. Mpigie Yesu makofi. Shika mwanangu, shika. Bado unaongea? Bado mchawi hajaondoka, sasa ameondoka. Alipoondoka ikawaje?
Nikamshukuru Mungu.
Ukamshukuru Mungu. Ninaona umeng'aa sana leo. Sifa na utukufu tunamrudishia nani?
Bwana Yesu.
Amen. Amen. Haya, nauliza tena kwa ufupi au kwa kirefu? Kwa ufupi sana, lakini nimeshachelewa. Haya, sogea hapa na wewe sogea. Kwa ufupi sana. Amina. Nini Mungu amekutendea ulikuwaje na nini Mungu amekutendea? Malizia hapo. Cha.
Ijumaa tulipotoka kanisani, nilifika nyumbani nikamkuta mtoto wangu aliyekuwa amekwenda shule.
Ndio. Ndio.
Amelala lakini ni kwamba amezimika kabisa. Baada ya kumtazama nikaona huyu hayuko hali nzuri. Nikaanza kumwombea. Tulipomwombea baadaye akazinduka. Tukakaa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu tukaja Jumanne tukaja kanisani asubuhi. Tuliporudi jioni mchana. Mchana nimekaa ndani. Nasikia tu wakati naongea na Willy, nikatoka kupiga story na Willy. Mara ghafla nikasikia kwenye moyo kitu kimenichoma kama sindano. Nikafanya tu hivi, akaniambia nini, nikamwambia pananiuma hapa. Kwanza nikamkatalia kuongea. Nini, nikamwambia ah. Nikasikia maumivu makali sana, nikatoka. Nikawaza nifanye nini haraka haraka. Niimbe tenzi gani au ni wimbo gani? Nikawa nikamwambia Mungu, nikaimba wimbo Gusa Moyo Wangu. Naimba Gusa Moyo Wangu lakini sauti inazidi kufifia, inaisha. Nikiimba kijikaza inaisha.
Dakika sana.
Nikaenda kitandani, nilifika kitandani nikaanguka kabisa. Nilipoanguka kabisa pale naishilia tu kabisa, Yohana jiona naishilia. Baadaye kidogo nikamwona Baraka kaja, kanishika hapa na hapa, lakini anaongea kwa mbali sana. Nikapata akaniamsha hivi. Nikaamka lakini nikawa sina nguvu. Baada ya hapo nikazimika tena.
Haukujua kilichoendelea.
Kilichoendelea.
Mwishoni
Nikajikuta niko kanisani. Nimeamka, namshukuru Mungu.
Waliomleta wako wapi? Hebu simama. Simama waliomleta huyu mama usiku. Simama, simama. Bwana Yesu asifiwe. Yule. Haleluya. Amen. Amina. Kweli waliomleta, hebu tushuhudie kidogo.
Ilikuwaje? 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 Mama hapa tuambie, ilikuwaje? Shortcut haraka sana. Kimbia haraka. Yes, kimbia.
Bwana Yesu asifiwe.
Huo ndio ushujaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Yaani mimi kitendo cha kwenda M-Pesa kutoa hela, nimwacha hapo sebuleni, anatoka kitunguu saumu. Nakimbiliwa, najua mama kazimika na nini? Nikarudi na nakimbia. Kufika pale tulileta maiti, sio mtu ambaye alikuwa hai.
Kweli kabisa. Hebu mpigie Yesu makofi. Ameongea point. Amen. Yaani walipomleta, mimi kwanza nilikuwa hapa. Nilikuwa naongea na wana praise. Ghafla nikasema Jesus. Yaani nisikia kama tumbo limekata. Wameleta maiti, kugusa huku hamna, kwenye mikono hamna, huku kote ameshakuwa baridi kama amemwagiwa, yuko kwenye friji. Nikamuuliza Mungu, nifanye nini kwa huyu mama? Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia mbatize hapo hapo. Nikachukua ufunuo na mengine, baadaye akashtuka. Huyo akarudi mpaka leo ni mzima. Shangilia Bwana Yesu. Sifa na utukufu tunamrudishia nani? Pokee jamani, wengine wakirudi kama hivi wapokee. Mpokee wewe unaniangalia. Mpokee, mkumbatie. Mwambie hongera kurudi tena.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Vivian, namshukuru Mungu.
Amina.
Namshukuru Mungu sana. Yaani nilikuwa na hofu.
Mungu amekufanyia nini?
Tulikuwa tunadaiwa kodi. Yaani mpaka ilikuwa inafikia mume wangu anamwambia mama mwenye nyumba kwamba nenda nyumbani nimeacha hela, kumbe hamna hela.
Oh, maskini.
Lakini ile semina ilipoanza ya asubuhi ya asili,
Nilikuwa nafundisha kitengo gani, upande gani?
ulikuwa unafundisha kuhusu kutolewa kutoka kwenye nguvu za asili.
Asili ya nini? Sasa nilisema kuna asili ya tabia, asili.
Ulisema kuna asili ya tabia, kuna asili pia ya njaa, na ukasema kuna asili ya mavazi.
Haleluya.
Na
Kwa hiyo wewe ulikombolewa kwenye asili gani, upande gani?
nilikombolewa kwenye asili ya upande wa pesa, tulipata hela. Yaani namshukuru Mungu kwa maana tulipata hela kwa njia rahisi, namshukuru Mungu.
Mkalipa kodi.
Tukalipa.
Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Na wewe pokea kama hauna hiyo, pokea kwa jina la Yesu, pokea ushuhuda wako, pokea muujiza wako, pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Tuombe. Hebu tuombee hizi shuhuda zote. Ala, hebu tuombee hizi shuhuda. Ni zinafurahisha. Ningekaribisha hapa ni wengi sana, lakini kufuatana na muda, hebu tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya matendo makuu uliyoyatenda kwenye madhabahu ya uponyaji. Baba, tumekuona ukitenda ishara na miujiza. Baba, tumeona ukifungua. Baba, tumeona ukiponya. Angalia huyu mama walimleta marehemu, lakini Baba umempa uzima, anatembea tena, ameiona tena siku. Baba, ninaomba ukamsaidie. Baba, ninakushukuru kwa matendo yako makuu. Tazama huyu mama, mtoto wake alikuwa anateseka, mtoto wake alikuwa anadharaulika, lakini Baba, kwa kupitia hiyo semina tumemwona Mungu ukifanya ishara na maajabu. Lakini Baba, angalia, umesema nitakuheshimisha. Angalia hata mtumishi wako Bwana anasema alikuwa anatembea na roho ya hofu, lakini umemtendea ishara na miujiza, ameweza kupata kodi, ameweza kutoka kwenye aibu. Lakini Bwana Yesu, angalia huyu mama ametoka Moshi, lakini amemaanisha Bwana ya kwamba anakuja kufunguliwa. Amefunguliwa yeye na watoto wake, amefunguliwa na ndugu zake. Baba, katika jina la Yesu, Zawadi ya kwanza ninaita chai ya asubuhi. Wewe ambao tunaandaa semina hauji, madhara na matatizo na shida haziko kwenye madhabahu, ziko kwako. Kwa hiyo Mungu akileta semina amekuja kuleta kwa ajili ya faida yako. Hiyo ni chai ya asubuhi. Ulimwengu wa roho unatawaliwa na ulimwengu wa maombi. Nimesemaje? Ulimwengu wa roho unatawaliwa na ulimwengu wa maombi. Kwa hiyo ukija hapa ukajifunza, maana yake hata kwenye maombi yako yatakuwa mepesi katika ulimwengu wa kiroho kudhihirisha ulimwengu wa kimwili. Tunaomba tuwatambue wageni. Kama wewe ni mgeni mara ya kwanza, nione mkono wako, hebu nyanyua mikono. Wageni mara ya kwanza ninawaona nikiwa huku, hebu fanya hivi mkono. Mwingine yuko pale, nyanyua mkono pale. Safi kabisa. Kwenye nyumba ya Mungu huwa hakukosi wageni. Kama mwingine yupo, nione mkono wako, nyanyua hivi. Yes, mwingine yule pale. Namshukuru Mungu. Mwingine kama yupo, nyanyua namna hii. Yule pale. Amen. Haleluya. Mwingine anainama kabisa. Haleluya. Acha tuende kwenye somo. Nilikuwa na somo pande hizi mbili, lakini nikamuuliza Mungu nikiwa hapa hapa madhabahuni. Nilikuwa na somo ambalo tunaendelea na hii semina. Nimekwambia hivi, Mungu ametupa miezi miwili kwa ajili ya kuendesha hii semina na kwa ajili ya kutambua majira yanayokuja na kwa ajili ya kutambua kitakachoendelea baadaye. Na kichwa cha somo kinasema kubadilishwa kutoka kwenye nguvu ya asili.